Yes, bana uhali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, kitu cha msingi ama kitu cha pekee ambacho ningependa kukukumbusha pindi unapokuwa unatazama video yako, hapo chini kidogo mkono wa kulia yapo maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe yenye rangi nyekundu. Fanya kama unagusa hayo maandishi, alafu pembezoni mwa hilo neno ambalo limeandikwa subscribe kuna alama kengele itatokea. Fanya kama unagusa hiyo alama kengele, na ukishafanya hivyo ndo utakuwa miongoni mwa watu muhimu ama wanafamilia wa Nyundo TV ambao watakuwa wanapata video zetu zote ambazo tutakuwa tunaziposti kila siku kwenye YouTube channel yetu. Bwana, kama utakuwa ni miongoni mwa watu ambao wapo karibu na mitandao ya kijamii, ninaposema mitandao ya kijamii hapa nazungumzia mtandao kama Instagram, Facebook, Twitter, YouTube na mengine mingi, bila shaka utakuwa umeshakutana na ile video clip ambayo ilikuwa inamuonesha Bernard Morrison akiwa mazingira fulani hivi kama ya kwenye ulabu ulabu ama kwenye bia, akiwa anapata moja moto moja baridi, akiwa na washikaji design kama yupo happy, akiwa na fly kutokana na maisha yake kwa sasa jinsi yalivyo. Kama unavyofahamu kwamba this time Morrison kumekuwa na kasumba fulani hivi ama kumekuwa na mgongano fulani hivi na klabu yake ama na mabosi wake wa Simba Sports Club. Design kama Morrison yupo kwenye mchakato wa kutaka barua ili mradi awe huru aende kule ambapo anapopahitaji, ambapo tetesi za ndani kabisa zinasema kwamba Morrison anahitaji barua hiyo ili mradi aweze kwenda kwenye klabu ya Yanga. Kwa maana hiyo kwamba hakuna mtu ambaye anafahamu uhalisia zaidi ya Morrison mwenyewe kwamba ni kweli anataka barua aweze kwenda Yanga, na mabosi wake ambao ndio klabu ya Simba wameweza kuizuia kumpa barua hiyo, na kitu pekee ambacho ameweza kukisema ya kwamba barua atampa ama atakuwa huru baada ya kumaliza mkataba, ambapo inasemekana kwamba mkataba wake anamaliza tarehe 15 mwezi Agosti. Ndio kitu ambacho Morrison mpaka sasa anachokifahamu. Na kwenye video ile Morrison ameweza kuposti akiwa na fly na chini ameweza kuweka caption fulani hivi, ambayo hiyo caption ndio neno ambalo limeweza kuzua gumzo kutokana na kile kitu ambacho amekiandika. Maneno ambayo ameweza kuandika moja kwa moja, wajuaji wamesema kwamba alikuwa anawadisi ama anawapiga vijembe mabosi wake ambao ni wakurugenzi ama mabosi wa Simba Sports Club. Na kwenye caption ama maneno ambayo yanaweza kuibeba video ile ambayo Morrison ameweza kuiandika ilikuwa inasomeka ya kwamba sasa nitaimba kwenye klabu kwa pesa kutoka wiki hii, sitahitaji barua ya kuimba au Harmonize unasemaje? Design kama alikuwa amemtagi Harmonize kwa kusema kwamba alikuwa anamtaka ushauri. Harmonize anasemaje kuhusiana na swala hili? Na kitu ambacho Morrison alikuwa amekimaanisha hapa ni kwamba kwa sasa tena ule mgongano ama maneno ya kusema kwamba anataka barua ili mradi aweze kwenda kule ambapo anapahitaji, kwa sasa yeye afikirii, ila anachofikiria kwamba tu ni kula maisha kutokana na pesa ambazo alizokuwa nazo. So Harmonize yeye alichokijibu kwenye caption ama kwenye post ile ambayo amekuwa tagged pamoja na Bernard Morrison, yeye alisema yes les mwananchi, akamalizia kusema fire, kitu ambacho alikuwa anamaanisha hapa sasa moja kwa moja alikuwa ameshampitisha kwamba Bernard Morrison ni mwananchi, kwamba ni mwananchi mwenzake, kutokana na kile kitu ambacho alikuwa amekisema kwamba kitu kinachoonekana hapa sasa Morrison mgongano na mabosi hao wa Simba, yeye kwa sasa hahitaji kusema kwamba anahitaji barua. Mwisho wa siku anachojua yetu ni kula bata, anasubiri tu mwezi Agosti ifike aweze kuwa huru apate kwenda kule anapopahitaji, ambapo mwisho wa siku wajuaji wanasema anakwenda Da Young African.